Kwa jina naitwa Emmanuel Mchenya, napatikana Katoro na Buseresere Geita. Bwana, katika uongozi wa awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kweli tunamshukuru Mungu, amejitahidi. Nchi ameipeleka pazuri. Ilikuwa pabaya, lakini tunamshukuru kwa pale alipoifikisha.
Nchi hii hata hapa Sengerema hakuna mtu alitegemea patakuwa hivi. Nyumba mpaka mlimani, kila mahali nyumba pamebadilika. Unafikiri ni makao makuu ya mkoa. Yaani hapa ni zaidi.
Kwa miaka 5 alichokifanya ni kazi kubwa sana ambayo aliyoifanya. Miundombinu mingi imeboreshwa. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mahospitali yameboreshwa, huduma hazikuwa kama zilivyokuwa zamani. Zamani huduma hazikuwa nzuri na bora, lakini sasa hivi huduma ni nzuri.
Panga kutekeleza makubwa zaidi. Mradi mkubwa wa bilioni 17 wa kuleta maji tumeshauanza, umeshafaniziwa upembuzi yakinifu, usanifu umeshakamilika na contractor yuko on site ambapo anatakiwa kufanya kazi.
Rais mengi mazuri ametufanyia, tumeyaona kweli. Mwanzoni elimu ilikuwa ni bei ghali sana, lazima utoe hela ili ndipo pande shule. Yani ukizingatia wenye viwango vya chini, wengi waliishia mitaani, hawakuweza kusoma sababu hela haikuwepo. Unakuta mzazi yuko kiwango cha chini hawezi akatoa hela, lakini kwa sasa mwanafunzi yote yule anaenda shule au kiwango cha chini, yani namaanisha hali ya chini, maskini, wote wanaenda shule, maki elimu ni bure. Yote hayo ni sababu ya rais miaka 5 iliyopita. Kweli mimi nasema ni big up sana kwa huyu rais. Kwa hiyo yani kimsingi tu hata miaka ijayo 5 tumsupport, tumpe kula, rais aendelee kuwepo madarakani na imani atatengeneza vitu vizuri.
Waomba ikifika tarehe 28 Magufuli ndo wangu, msije mkasema ameshinda. Lazima tarehe 28 mkanipe kura.
Rais Msukuma ambaye alikuwa mkulima tu, hajivuni, kila mmoja anampenda. Kwa hiyo la msingi tuzidi kumwombea tu, tumuombee sana rais wetu asipate mabaya na awe mzima, aipige kazi kama alivyoitiwa na wananchi wake.
Patakuwa ni Ulaya, watu watakuwa wanakuja, watu watakuwa wanakuja wanafanya utalii hapa, watu watafungia ndoa hapa, watu watatoka hata Ulaya watakuja hapa, na daraja hili litakuwa special. Huku linaunganishwa na mawe na kule linaunganishwa na mawe, katikati maji, halafu katikati boti zitakuwa zinapita. Ni daraja la kisasa.
Na kila sababu ya kumpa kura za ushindi, yani ashinde kwa kishindo, na sio tu kusema kwamba ashinde kwa kishindo, ibakie kwenye maneno. Tarehe 28 mwezi wa 10, Watanzania tujitokeze kwa wingi kwa kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi cha taifa letu la Tanzania, ambaye pia ametusaidia sana kutuondolea hofu ya korona.